Tunakuja kurudilia masambo ya uhuru wa nchi ya Kongo na bara mzima la Afrika.
Karibu kwenye matangazo ya MTV tukikutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Uzalendo! Uzalendo! Uzalendo!
Kongo yake Mungu, Kongo ya mababu, Kongo ya mashujaa, Kongo ya manabii.
Dhahabu,
Dhahabu na mali ulificha kwangu, nimejitambua, ufichue basi.
Kongo, Kongo,
Kongo yake Mungu, Kongo ya mababu, Kongo ya mashujaa, Kongo ya manabii.
Kongo, Kongo, Dhahabu,
Dhahabu na mali ulificha kwangu, nimejitambua, ufichue basi.
sasa nakuomba
Nakuomba
Muumbaji, oh, uagize
Muumbaji, uagize nchi yangu irudishe
nchi yangu irudishe upendo
upendo wake juu yangu,
wake juu yangu, ardhi yake ifungue
ardhi yake ifungue baraka
baraka juu yangu, kama mama,
juu yangu, kama mama na mtoto
kama mama, tuishi
tuishi nawe.
nawe, oh, kama mama, kama mama.
Jongea nyuma kidogo, jongea nyuma. Jongea nyuma. Leo ikiwa ni tarehe 30 Juni mwaka wa 2023, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kila mwaka inasherehekea uhuru wake. Hapa katika mji wa Goma, waumini wa dhehebu linalojulikana kama vile Wazalendo limeandamana katika barabara hapa mjini Goma na hadi kwenye jengo la Umoja wa Mataifa MONUSCO. Baadhi yao ukiwaona hapa nyuma yangu wanasherekea siku ya uhuru wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa machozi, wakisema kwamba Kongo bado haijapata uhuru na ni lazima Umoja wa Mataifa uache kuwaua Waafrika, hasa raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa jina la kulinda wananchi.
Ndio maana leo tunakuja kurudilia masambo ya uhuru wa nchi ya Kongo na bara mzima la Afrika. Nyenye, nyenye, authenticité enyanya, authenticité juu, authenticité juu.
Tunataka kusema hivi, tumekuja hapa kuambia ONU waache kutuuia wa hero national, washujaa wote wa Kongo na Afrika, waache kuwaua. Wakiua tena mmoja, maraba hatutaliaka, tutaingia kumakao zote za Nations Unies, tutafanya fujo Wakongomani wote na Waafrika wote, kwa sababu tunaona ONU haipendi umoja wa Afrika, haipendi maendeleo ya Afrika.
Kiongozi wao akizungumza nao amesema kwamba wanachokiomba kwa Umoja wa Mataifa ni kwamba Disemba lazima wasipewe tena muhula mwingine na kuondoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kama MONUSCO itafika tarehe mwezi wa 12 hawajaweza kuweka amani Mkongo, wasirudilie mikataba na MONUSCO iende, tunawavertire. Wakibakia Wakongomani wote tutakuja kusabote mambo kwa utukufu wa Mungu na mababu zetu.
Umoja wa Mataifa umekuwa ukilalamikiwa kwa mara kadhaa na baadhi ya wananchi. Wananchi waliokuja kutazama waumini hao wanasemaje?
Nakuja angalia kanisa la wazalendo, hiyo manifestation wanafanya, kwani mimi ni Mkongomani na initiative wanayo kuhusiana na Eveil Patriotique National, hiyo inaniamsha sana kusudi nione vitendo ambavyo wanavifanya, kwani ni vizuri sana kwa kuamsha dhamiri tena ya kupenda nchi yetu.
Unadhani kwamba inaweza kusaidia hii ujumbe wao?
Ujumbe wao ni ujumbe mzuri sana, kwani kwa kuniamsha hiyo inaweza pelekea tena tugombanie nchi, tutetee nchi, tu protect nchi kwa ushujaa, kwani hiyo message wanayo ni message ya ushujaa, message ya kupenda tena nchi, kwani watu wamesha kabisa kusahau hiyo eveil patriotique. Alo, hiyo patriotism ni neno kabisa nzito ambalo wanalo katika message yao, na hiyo neno itatusaidia tena kugombania nchi, kutetea nchi yetu.
Katika sherehe zao wamechinja kuku, kondoo pamoja na mbuzi kama alama ya kujitolea. Hao wakisema kwamba ni wazalendo na dini yao ni ile ya mababu, namna unavyotazama sherehe zikiendelea. Hii ni tukio la kwanza kujitokeza katika mji wa Goma hapa Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakati ambapo maeneo ya Rutshuru, Masisi inaikaliwa na waasi wa M23, swala ambalo linaendelea kukera wakazi maeneo haya, hasa wazalendo.
MONUSCO mwenye alikia tuchunga hawezi tuikalia muvile, aende kupori apigane vita. Haiko raia nyota chunga MONUSCO, lakini MONUSCO ndio alisema na kia chunga raia. Ayesi tutabachunga muvile. Kama watapigana vita, apigane vita. Kama vita haishe, hatutakubali tena michezo yenye wataendelea kufanya mwinchi ya Kongo. Ubakaji imezidi, hata majeshi na watu wa Umoja wa Mataifa wamebaka mama zetu na kaka zetu na ndugu zetu. Serikali imenyamaza na MONUSCO inanyamaza, hawajawahi kutuambia watu ya MONUSCO walisambia wapi ubakaji, ama watu ya Umoja wa Mataifa balisambia ubakaji na ni nini balilipa mserikali ya Kongo. HCR na PAME tunashukuru kutuchia kwa jina la misaada, lakini kusema mnatukuia kwa jina la misaada bila anayesaidiwa, njo kusema nini? Njo kusema nini?
Agression!
Asere tangu wakati wa Lumumba na Mobutu iko inatumika sawa soko ya utumwa. Yena PAME na Maoni Internationale wanatumika sawa soko ya utumwa ndani ya nchi ya Kongo na katika bara la Afrika. Waautorite wengi asere libeba Bulaya njo benye iko na forme kuleta mambo mengi ya mavita, kuleta misharabaka mwinchi, kuleta matatizo mwinchi. Balitokaka mwinchi kujina la CR, Bakenda jifunza kutokupenda nchi, wakajifunza kutokuwa wazalendo wa nchi, na leo nchi inaharibika. Hasere waache soko ya biashara vya utumwa. Tangu leo, kutokana na mauaji na mateso ya Mkongomani na Mwafrika, tuna